Lengo letu ni kwenda kubato na kina Mamelodi Sundowns kuchukua kombe la Afrika kuleta hapa Tanzania.
Sawa. Aha.
Kombe la Afrika Yanga toka ianze mwaka 35 halijai kuja hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga mwaka huu kikosi hiki GSM na mwenzake engineer wamekaa kikao, wakasema kwamba nyewe wanachama kina Mzee Kadege lazima tuwaletee kombe la Afrika kwa mara ya kwanza, tuweke story kutokana na timu nyingine kama Simba, Pamba na nani na nani, hao walishashindwaga.
Mhm. Eh. Mm. Ah. Eh.
Simba kuna miaka 4 walijitutumua, wakataka kujifanya na wao wakubwa waweze kuleta lile kombe, wakaishia kwenye robo finali mwisho.
Eh. Eh.
Sasa Yanga wanakwenda kubato mpaka kuhakikisha kuingia fainali na kuleta lile kombe mwaka huu.
Eh.
Ndio maana na usajili huu.
Sawa.
Usajili huu ni usajili mkubwa ambao hujawahi kutokea Afrika kwa ujumla.
Aha.
Nimekwambia hivi, hata kama tunakutana na Mamelodi, tunakutana sio na Casablanca, tunakutana yaani wote alikuja anataka kuambia kwenye klabu ya ligi ya mabingwa, huyo mtu akisha atachukua goli nyingi sana.
Mm. Mm. Bwana, leo niko na Mr. Kadege, MZEE Kadege huyu shabiki lia lia kabisa wa Young Africans. Tumekutana katika jiji la Mwanza ambapo huku tumekuja kwa ajili ya kuja kufanya mauzo ya Banko. Hawa Banko bwana ni watengenezaji na wasambazaji wa magodoro chapa Banko. Unapata Arusha Deluxe, unapata Banko Royal, unapata na Super Banko. Tupo viwanja vya Nane Nane kwa bei nafuu kabisa. Leo unakuja unajumua magodoro na kuondoka nayo. Lakini nikasema tusiishie tu kuuza magodoro. Hebu turudi kidogo kwenye michezo, tuzungumze sports. MZEE Kadege huyu ni shabiki wa Yanga lia lia, na hapa anakuja kutuambia kwamba kwa namna gani amezipokea taarifa mbalimbali za usajili na kikosi cha Young Africans kiujumla anakionaje. MZEE Kadege, niambie mzee wangu.
Namshukuru Mungu salama kabisa.
Ah, salama.
Kwanza nimefurahi kuwa katika jiji la Mwanza na tunauza magodoro kwa bei rahisi kabisa.
Kabisa.
Yaani nina furaha sana. Ukija kuchanganya na usajili wa Yanga, hii ni balaa jamani.
Sasa Mr. Kadege, naona mmefanya usajili, mmeleta pale Sheikh Ibrahima, mmemleta pale Zakwen, mmemleta pale Peter Shalulile, mmemleta Fred Ngoma. Lengo lenu nyinyi hasa ni nini?
Yaani shida kubwa, unajua watu wanashindwa kuelewa. Kila tukiwaelekeza kwamba sisi shida yetu kubwa sio ligi ya ndani.
Aha.
Ligi ya ndani Yanga ilishajitosheleza, hata kina Faridi Musa wanaweza kuchukua ligi ya ndani.
Aha.
Sisi lengo letu ni kwenda kubato na kina Mamelodi Sundowns kuchukua kombe la Afrika kuleta hapa Tanzania.
Sawa. Aha.
Kombe la Afrika Yanga toka ianze mwaka 35 halijai kuja hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga mwaka huu kikosi hiki GSM na mwenzake engineer wamekaa kikao, wakasema kwamba nyewe wanachama kina Mzee Kadege lazima tuwaletee kombe la Afrika kwa mara ya kwanza, tuweke story kutokana na timu nyingine kama Simba, Pamba na nani na nani, hao walishashindwaga.
Mhm. Eh. Mm. Ah. Eh.
Simba kuna miaka 4 walijitutumua, wakataka kujifanya na wao wakubwa waweze kuleta lile kombe, wakaishia kwenye robo finali mwisho.
Eh. Eh.
Sasa Yanga wanakwenda kubato mpaka kuhakikisha kuingia fainali na kuleta lile kombe mwaka huu.
Eh.
Ndio maana na usajili huu.
Sawa.
Usajili huu ni usajili mkubwa ambao hujawahi kutokea Afrika kwa ujumla.
Aha.
Nimekwambia hivi, hata kama tunakutana na Mamelodi, tunakutana sio na Casablanca, tunakutana yaani wote alikuja anataka kuambia kwenye klabu ya ligi ya mabingwa, huyo mtu akisha atachukua goli nyingi sana.
Mm. Mm. Eh bwana.
Hii ngao ya jamii hii ya kishukuta tarehe 12, Simba hana ujanja kwa kikosi kile.
Mm. Eh. Eh.
Mama yangu mzazi Simba hatoki.
Eh.
Hata afenyeje? Kwanza nyewe Simba wanajua. Alafu nikwambieni kitu nyinyi mashabiki au nyinyi si waandishi wa habari.
Aha. Sawa.
Waleta mechi hii wengi ni mashabiki oya oya wa Simba, sio viongozi.
Sawa.
Viongozi wanajua kabisa katika usajili wa Yanga Simba inakwenda kufa sio chini ya goli 4-5. Wanajua hivyo.
Eh bwana.
Kwa hata wenyewe hawaitaki. Na ndio maana wanahangaika.
Mm.
Sasa hivi tumepelekwa mechi na kwenda kucheza wapi? Zanzibar.
Mm.
Umeona bwana? Katika uwanja wetu wa Amani, uwanja wa wananchi.
Mm.
Hakikisha mimi nakwambia Simba hawatapata pointi pale, wanakwenda kupigwa ngao jamii na kwenda Jangwani.
Mm. Mm.
Na kosa ambalo tunafanya sisi Yanga, tulifanya kosa walipochukua kombe la Muungano la CRDB, wakaenda kufanya mambo ya ajabu ajabu pale Jangwani, wakaenda kuchafua Jangwani.
Mm. La CRDB na Muungano. Mm. Sawa.
Kwa hiyo Yanga tumekaa wanachama na mashabiki kwamba injinia tusifanye kosa, sajili sana ili kitokee kisitokee tena, vurugu kama zitokee tena, na ndio maana na usajili huu tunakwenda kuwapiga Simba pale na ligi ya mabingwa tunakwenda kufanya vizuri kuleta kombe hapa la Afrika kwa mara ya kwanza.
Ah. Ah. Sawa. Ndio. Eh bwana. Lakini kumbuka wao Libasse Gueye ambaye alimaliza msimu yupo, wana Anicet Oura ambaye alimaliza msimu yupo, wana Clatous Chota Chama yupo, wamemuongeza mtu mwingine anaitwa Ibrahim Dumbia. Wanakwambia hao wachezaji ni babu kubwa, wakina Elie Mpanzu Kibisawala wapo.
Sasa
Mnawaambia nini mashabiki wa Simba kuhusu hilo?
mimi nimeangalia mechi zao walivyoenda kucheza Rwanda.
Mm.
Nimeangalia mechi zao.
Mm.
Kama hiyo Dumbia ndio hamna kitu kabisa kabisa kabisa, amepigwa.
Mm.
Ya Dumbia hamna kitu.
Ha?
Kwa beki ya Yanga, beki ya Afcon, beki ya timu ya taifa ya Tanzania, Dumbia atapata kitu ninachokwambia.
Eh. Eh.
Na Dumbia sio mshambuliaji yule unamjua sie.
Eh bwana. Eh.
Yaani Dumbia alipotoka hapo mimi nashangaa kwa nini watu wanakwenda Simba?
Mm.
Yaani mchezaji unamkuta mkali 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 kama Libasi Agwe. Libasi Agwe kweli ni mkali, yuko vizuri.
Eh. Ndio.
Lakini angeenda Yanga, kwani kaenda Simba? Ukaenda Simba unashuka kiwango.
Umeona? Wewe angalia Yanga ameleta kocha mkubwa ambaye Afrika hajawahi kutokea.
Ndio.
Sawa. Na usajili amefanya mkubwa, yaani yeye ndo kafanya usajili Yanga mwaka huu. Kocha ndo kasema kamlete fulani, kamlete fulani, kamlete fulani. Kwa hiyo wote unaona yule ni usajili wa kocha au wa mwalimu wetu.
Eh bwana. Eh bwana.
Nimkwambie kitu na kuongezea. Steven Barker, kocha wa Simba, yeye mwenyewe kaakili kasema kocha aliyekuja Yanga sio kocha wa kawaida.
Yeah. Sawa. Eh bwana.
Kakili kabisa.
Ndio.
Kasema huyo alikuwa anatufanyia sisi wanachazii kama interview au kama kuwafundisha. Yaani kocha wa makocha tokaja Yanga.
Eh bwana.
Ndio maana nakwambia Yanga hatari jamani.
Eh bwana.
Jamani katika hatari, katika hatari mwaka huu Yanga ndio hatari.
Kweli?
Jamani Yanga hatari.
Jamani.
Jamani Yanga hatari. Jamani Yanga hatari.
Jamani jamani.
Amini msiamini mamangu mzazi nakwambia Yanga hatari.
Jamani jamani.
Jamani mtashangaa jamani.
Jamani jamani. We.
Jamani ya aibu hii mwaka huu.
Wewe.
Aibu mwaka huu. Jamani Yanga hatari.
Wewe. Nini?
Mamangu mzazi nakwambia Yanga hatari.
Rudia.
Ni amwamini kama Yanga hatari?
Eh.
Amwamini. Kuanzia tarehe 12 mtaamini.
Eh.
Mimi nakwambia ni mamangu mzazi Tanzania nzima mtaamini kitakachotokea. Zile 5 mpaka 6 7 zinarudi tena. Sasa mimi naweka mabango nchi nzima mpaka Mwanza hapa tulipo tutaweka bango kwamba Simba kafa goli 7 au 6.
Eh bwana.
Mamangu mzazi tarehe 12 aibu. Aibu kubwa anakwenda kupata Simba.
Da.
Mimi nakwambieni. Jamani Yanga hataki masiala hivyo.
Jamani.
Yanga hataki masiala.
Jamani.
Yanga hataki masiala.
Eh.
Yanga hataki masiala. Kwa jambo hili, kwa jambo hili, hili.
Eh. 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 Eh.
Kwa kitendo kilichofanya pale Jangwani ya kukunya kunya pale kwa mikojo pale, kuweka mikojo kuchafua Jangwani, kuchafua Jangwani.
Eh. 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 Eh.
Unajua nikwambieni pale Jangwani kuna msikiti pale jirani.
Ndio.
Msikiti wote ukaja manzi. Watu mpaka walishinda kuswali.
Eh.
Kwa hiyo kitendo kile kitatokea tena, Simba atachukua kombe lolote hata lile la Ndondo Cup.
Ndio. Eh bwana.
Mamangu mzazi mimi nakwambia, kama MZEE Kadege.
Sawa. Eh bwana, huyo ni MZEE Kadege anasema kwamba jamani, mwaka huu ni balaa, jamani, mwaka huu ni tabu, jamani, mwaka huu watu watalia, jamani, mwaka huu ni goli 7. Sio maneno yangu, ni maneno ya Kadege. Basi tusubirie hiyo tarehe 12 nini ambacho kitakuwa kinaweza kutokea. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda, endelea kutufuatilia, subscribe, endelea kushare, lakini pia waalike watu mbalimbali waweze kuja kupata michezo yenye uhakika zaidi ndani ya channel yetu hii hii. Hadi wakati mwingine, bye bye.